Zima la maendeleo katika mkoa wao, na niko nao hapa Bi Helena Kamsini pamoja na Profesa Andrea Pembe. Na katika maandalizi, kwa sababu shughuli yoyote ile lazima ina maandalizi yake. Vipi kuhusu vikao vya maandalizi? Mnakutana au kuna haja pia kukutana ya kuwashirikisha hata katika maandalizi hayo, au ni kwamba Wanarukwa wasubiri siku ya tukio tu alafu ndio watu tuanze kuja sasa kusikiliza mnachotaka kutuambia? Ndio, nianze na Mama Kamsini.
Asante ndugu mtangazaji. Na katika malengo yetu makubwa ya kuja hapa TBC ni pamoja na hilo, kuwainua Wanarukwa na Wanakatavi wote walio hapa mjini Dar es Salaam, walio Morogoro, walio Tanga, walio sehemu za karibu, washiriki katika vikao vya maandalizi. Kongamano haliwezi kufanikiwa bila maandalizi mazuri, na hivyo tunawakaribisha. Leo tutakuwa na kikao cha maandalizi ambacho ni karibia cha mwisho. Tunafanya vikao vyetu katika kijiji cha Makumbusho hapa mjini Dar es Salaam, na hivyo tunawakaribisha watu wote wahusika waje hapo kwenye mkutano kuanzia saa 9:30. Tunaanza kukusanyika ili tuweze kuona tunakamilishaje maandalizi yetu, na kila mtu anahitajika. Watu wasifikiri kwamba maandalizi yanawagusa wachache. Hapana, mawazo ya kila Mwanarukwa, mawazo ya kila Mwanakatavi tunayahitaji leo katika maandalizi ili tuyaweke vizuri.
Ili muweke vizuri. Sasa Profesa, kwa nini Dar es Salaam? Kwa nini kongamano, kwa nini mazungumzo hayo, kongamano hili lisifanyike katika mikoa husika, mikoa ya karibu karibu, mathalan Mbeya, mathalan Iringa pia, kanda hizo hizo za huko
Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji. Ni Dar es Salaam kwa sababu katika kuanza kujipanga namna ya kongamano lenyewe limeanzia zaidi Dar es Salaam. Lakini katika kuwashirikisha, tumejaribu kuwashirikisha Wanakatavi na Wanarukwa wote wanaoishi Tanzania na hata wale ambao wanatoka mikoa yenyewe ya pale. Kwa hiyo ni Dar es Salaam kwa sababu wazo hili tulianza nalo zaidi sisi ambao tunakaa hapa Dar es Salaam. Lakini pia kwa kuwashirikisha wale wengine tukaona ni bora zaidi tukafanyia hapa Dar es Salaam. Na tumekuwa na vikao vya maandalizi hapa Dar es Salaam. Maandalizi yanaenda vizuri sana sana na uhakika kabisa kongamano hili litafana sana, kwa sababu watu wengi wamejitokeza kuja na wengine wamechangia kwa mawazo mbalimbali namna ya kuendesha kongamano. Kwa hiyo nawataka tu kwamba Wanarukwa na Wanakatavi wote wahudhurie katika kongamano hili, katika kuhakikisha kwamba mawazo yetu, mawazo ya wadau wote ya Wanarukwa na Wanakatavi ya kuleta maendeleo yakiwekwa vizuri, tunaamini kabisa Rukwa na Katavi inaweza ikawa mikoa ambayo ina maendeleo makubwa zaidi katika nchi hii.
katika nchi hii.
Ndio.
Moja kati ya miongoni mwa washiriki huwa ambao ni sehemu ya wanakuwa pia ni kivutio, watu wakisikia kwamba fulani yupo, basi bana na mimi wacha niende. Moja kati ya watu ambao pia wamekuwa mara nyingi wakishiriki katika shughuli zenu hizi katika mikoa iliyoisha hii, mikoa iliyopita, moja kati ya washiriki wakubwa na muhamasishaji ni mtoto wa mkulima. Safari hii sijui vipi.
Asante ndugu mtangazaji. Huyo mtoto wa mkulima amekuwa ni chachu kubwa ya hili kongamano na nafasi yake ni ya pekee, na nachukua nafasi hii hata kabla kongamano halijafanyika kumshukuru kwa sababu amekuwa ni chachu na atakuwepo katika kongamano hili, na kama kawaida yake ni mhamasishaji mzuri, ni mwezeshaji pia mzuri, anajitoa mpaka kila alicho nacho ili mambo yafanikiwe. Hata kwa kongamano hili amefanya hivyo hivyo, yupo pamoja nasi mstari wa mbele, na ni yeye ameleta ule umuhimu, uzito wa kufanya hata wadau wa mikoani sasa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wa halmashauri zote na watekelezaji mbalimbali wa maendeleo katika mikoa yetu Kuja kushiriki hapa Dar es Salaam. Watatoka kule watakuja hapa, na kwa hivyo kwa pamoja tutaona tunachotarajia kufanya kwa kwenda mbele. Lakini huyu mwana wa mkulima, mtoto wa mkulima amekuwa ni chachu, na tunamshukuru sana na tunapenda abaki chachu daima.
Profesa, katika jambo lolote lile lenye maendeleo pia huwa halikosi changamoto wakati mwingine pia, na ingawa changamoto huwa sio vyema kuzitanguliza, ni vyema kutanguliza mafanikio kabla ya kutanguliza changamoto. Lakini katika uzoefu wenu, watu hujifunza kupitia pia katika mambo yaliyokishafanyika. Kwa uzoefu hii miaka miwili mitatu iliyopita, tathmini yenu ya kuinua maendeleo katika mkoa wa Rukwa, mnadhani mwaka huu mtavunja rekodi? Mwaka huu mtafanya vizuri zaidi? Mwitikio utakuwa mkubwa zaidi ikilinganishwa na miaka iliyopita? Au labda hali inaweza kuwa mbaya hiyo hivyo hivyo ukilinganisha na hali ya uchumi sasa hivi kidogo ndio hivyo tena?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi nasema kwamba nikiangalia hali halisi na mwelekeo, tutavunja rekodi. Na tutavunja rekodi kwa sababu tumeona wakati wa maandalizi yenyewe watu walivyohamasika katika kuhudhuria. Lakini vile vile kutokana na makongamano yaliyopita watu wamehamasika zaidi, na unaona kwamba wanataka kwenda kuwekeza katika mkoa wetu. Si Wanarukwa peke yao na Katavi, hata watu wengine. Na changamoto ndogo ndogo zipo, lakini changamoto hizi si kubwa kusema. Naweza nikasema kabisa kwamba uitikio ni mkubwa mno, tutavunja rekodi, na naweza nikasema hata mara mbili zaidi kuliko tulivyofanya miaka miwili iliyopita mwaka 2014. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa hilo rekodi tutavunja.
Sawa sawa sawa. Vipi kuhusu hamasa pia ya, kwa sababu umegusa sehemu swala zima la uwekezaji, na mkoa wa Rukwa katika kipindi hiki ni mkoa ambao umeanza kuja unapiga hatua kwa kasi pia kubwa, ongezeko la shule ikilinganishwa na mathalan miaka 20 iliyopita, ongezeko la shule umekuwa mkubwa, lakini pia swala zima la vituo vya zahanati zile za afya. Sijui eneo la utalii vipi, na mkoa ule ni miongoni mwa mikoa pia ambayo kuna vitu watu hawavijui, kuna vitu pia wageni wangetamani kuvijua. Mama Kamsini, vipi eneo hili la utalii katika mkoa wa Rukwa na Katavi?
Eneo la utalii tumeliweka mbele kwa sababu pia ni chanzo cha maendeleo, naleta maendeleo. Tuna vivutio vingi katika mikoa yetu. Inayojulikana kwetu sote ni mbuga za wanyama. Tuna wanyama wengi na wale wadau wakubwa, maana yake serikali ya mikoa imeweka mikakati kufungua milango na kuwawezesha wananchi kufunguka ili kufanya ushirikiano na watu wengine wa nje ndani ya mikoa yetu ili kwa pamoja waweze kuimarisha utalii. Huko nyuma utalii ilionekana ni kazi ya watu fulani watafanya, na wakija wageni kutoka nje muwashangae tu alafu wanaondoka. Lakini sasa tunataka mwananchi mwenyewe awe sehemu ya kujenga utalii na kuimarisha, akiwa sehemu ya utalii. Kama ulivyosema, utamaduni wetu, namna yetu ya kucheza, ya kula, vitu vyote hivyo vinaweza kuwa ni vivutio kwa mtalii. Kwa hivyo mwananchi asirudi nyuma, ajue kwamba na yeye ni sehemu ya kuimarisha utalii, na hilo tunalifanya kwa kasi kubwa. Ushirikishaji ni mkubwa.
Na mwitikio ukoje, Profesa, katika maeneo hayo? Ushirikishwaji ni jambo jingine, mwitikio ni jambo jingine, ukifahamu pia umuhimu wa Ziwa Rukwa pia.
Mwitikio ni mkubwa sana. Mwitikio ni mkubwa sana kwenye upande wa utalii. Na kama mama alivyosema, wengi tunazungumzia mbuga ya Katavi na wanyama wake ambao ni wanyama ambao ni tofauti zaidi na wanyama wengine. Ukimwona tembo wa mbuga ya Katavi ni tembo kweli, ni mkubwa.
Ni tembo kweli.
Na sehemu nyingine za tembo anasema huyu bwana huyu mbona sio mkubwa utemea, lakini ukifika kule ukimwona tembo ni tembo hasa. Kwa hiyo mwitikio zaidi tunauona kwa wananchi, kwa sababu kwao ni fursa ya kuanza kuleta maendeleo katika Nchi nzima ya Tanzania, ni wenyewe kwanza kama Wanarukwa na Wakatavi na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu wale watalii wanakuwa wanafika na ushirikiano wao pia ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo ukileta hayo, tunasema kwamba wananchi wameanza kuhamasika katika kutumia rasilimali ambazo zipo na vile ambavyo vinaweza vikawekezwa katika utalii na kwenda mbele zaidi.
Na kwenda mbele zaidi.
Ndio.
Vipi kuhusu matumizi ya ziwa maarufu Ziwa Rukwa kwa Wanarukwa, matumizi yake, kwa sababu ziwa lile pia ni kitega uchumi kwa namna moja au nyingine, lakini pia linasaidia kutupa chakula pia kwa Wanarukwa, Wanakatavi kule. Vipi matumizi yake hasa katika kongamano hili, lina nafasi au halina nafasi katika kongamano hili?
Ndugu mtangazaji, hilo umekwenda kwa undani, lakini Ziwa Rukwa lina nafasi kwa sababu ziwa hili limewalea wananchi kwa muda mrefu sana, lakini imefika mahali ziwa likaingia katika hatari ya kutoweka. Ikabidi mikakati maalum iwekwe ya kulilinda, uvuvi unaoratibiwa na malisho ya wanyama kando ya ziwa yanayoratibiwa ili kuhifadhi ziwa hili, kwa sababu ni mama wa uhai wa wananchi wengi, kwa samaki wanaotoka mle, lakini pia kwa maji yake yenyewe kusaidia wananchi kwa kilimo. Na kuna suala jingine ambalo sina uhakika nalo, lakini ndani ya Ziwa Rukwa kuna maeneo ambayo chumvi yake inaweza ikasaidia kama ikitegwa vizuri na kuratibiwa na kukusanywa. Magadi yapo kule, nayo pia yakifanyiwa kazi vizuri yanaweza kuwa ni chanzo cha maendeleo kwa wananchi.
Chanzo cha maendeleo, ingawa pia inatajwa pia kwamba ni dawa pia, ni dawa pia kwa huko nyumbani kule, kwa watu wa kule nyumbani, kina mama wanajua sana.
Ndio, ndio. Magadi.
Na tutaendelea hivi.